Sheria tunazijua, tumesimama imara kupambana na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wetu. Watoto wadogo hawaelewi. Sasa hivi imekuwa kama ni mchezo tu. Mimi mwenyewe nimekaa mahali tena jana, ndani mwangu watoto wa kike wamekaa huko wawili, wa kiume wamekaa huko wawili, wanaangalia TV. Mimi nimekaa nimejiachia, lakini vurusha macho huku na huku, wawili wa kiume wanawaangalia wale watoto wawili wa kike ambao umri wao ni miaka 9, wanaonyeshana vidole kufanya hivi. Lakini baada ya hapo wakanipotea. Wameenda wapi? Wameenda wapi? Kwa hiyo mimi niseme wakina mama tunatakiwa tuwe walinzi kweli kweli katika jambo hili kwa watoto wa kike hata watoto wa kiume.
Ninawaasa Watanzania au na jamii kwa ujumla wajaribu jinsi ya kutetea haki za wanawake walioko kwenye vyombo vyao wenye mamlaka ya kutetea haki za wanawake, basi wajitahidi kutetea haki za wanawake, kwa sababu jamii sasa hivi ina mtazamo hasi sana kuhusu mwanamke. Mwanamke ndani hathaminiki, yani anaonekana tu kama ni chombo cha kawaida, lakini hakuna watu wenye wanaoleta maendeleo ndani au kwa jamii kama wanawake. Kama tulivyoona kwenye maadhimisho, tumepata jumbe mbalimbali. Tumeona tu, tumepata mafundisho jinsi ya walezi wa watoto wetu, tumepata mafundisho jinsi ya kulea familia, tumepata mafundisho lakini pia hata na jinsi ya kuishi na waume zetu. Na tunaposema siku ya wanawake haimaanishi tu kwamba tunakuja tu kusherehekea, kushangilia. Hapana, tunakuja pia kujifunza jinsi gani pia tujikwamue kiuchumi ili mwisho wa siku tuweze kusaidia familia na pia na ngazi ya jamii kwa ujumla.
Wanawake duniani imetuongezea hamasa katika utendaji kazi, hasa kwa sisi viongozi ambao ni askari. Kwa upande wa majeshi wanawake, tumeongezewa kufanya kazi kwa ukakamavu, kwa kujiamini. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutuwezesha. Zamani hapo kabla alikuwa wanawake walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi wanawake kwa kuwa vituo na ambao wana nafasi mbalimbali tumekuwa ni wengi, tunafanya kazi kwa kujiamini bila kumtegemea mtu yeyote. Na pia tunashukuru kwa hili siku ya wanawake tumekumbushwa majukumu mengi kama wanawake, na pia tumekumbushwa pia kuangalia watoto wetu. Tumekuwa busy sana na mambo ya kijamii, tumekuwa busy sana na mambo yetu, tumesahau watoto wetu. Watoto wetu wanafanyiwa ukatili kwenye jamii, watoto wetu wamekuwa wanatunzwa na mabinti wa kazi ambao tumewachia majukumu kuwatunza watoto wetu, lakini sisi tumekuwa tuko busy na mambo mengine tukihangaika na maisha. Watoto wetu wamekuwa wanaharibika kwa kuwa wanapata mafunzo kutoka kwa tabia za watu wengine ambao hatuwafahamu vizuri. Basi naiasa jamii kupitia siku ya leo, sisi wanawake turudi nyuma, tuweze kuitambua majukumu yetu ya kulea watoto wetu ili tuweze kuepusha ukatili dhidi ya watoto wetu ambao wanaendelea katika jamii inayotuzunguka.
Wanawake ya siku ya wanawake duniani kwa upande wangu ni siku nzuri, kwani inatupelekea wanawake kuwa na kipaumbele, kupewa nafasi mbalimbali. Tunaona sisi wanafunzi kuna mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yanasaidia na kutubusti katika swala zima la elimu. Kuna misaada mbalimbali tunapewa, tunasaidiwa. Hivyo maadhimisho ya siku ya wanawake ni mazuri, kwani yanatupa faida na manufaa na kujiona sisi tunaweza kama vile walivyo wanaume. Tunaona kwenye uongozi, ualimu, sekta mbalimbali wanawake wamekuwa wakihusishwa kama vile walivyo wanawake.